Pia utachukua video.
Chukua hiyo video.
Let's go. Haya, hali namna gani hapa studio za Radio 47 hapa Hassan Mwana wa Ali, Jumamosi ya mwisho mwezi Mei na jopo limeshiba kweli kweli. Tunaanza na hapa, huyu ni balozi mwenyewe anaitwa Maina Ustadh. Ameangazia kongamano litakuwa kule mjini Nakuru wikendi ijayo. Karibu Radio 47.
Asante sana. Naam.
Mama zuri, mbona mkono wako baridi sana?
Mambo shwari. Sababu nitokako.
Kwani ni wapi watoka Limuru?
Natoka mashimoni.
Mashimoni. Karibu sana, ni mwalimu wa siku nyingi sana, mzoefu kweli kweli.
Asante sana.
Sasa hivi yupo pale Wami. Unaambiaje jamaa? Labda salamu, ujumbe?
Salamu na wapo naambia wanachakina, njoni kongamano. Wengine wote njoni kongamano. Tuko pamoja Nakuru Kings Academy Stadium.
Nakuru Kings Academy. Huyu ni Chris Adungo, mwandishi, mhariri, mwalimu, mshairi.
Aha.
Mara ya mwisho nilipokuwa naye alikuwa hivi, sindano.
Sindano.
Angalia sasa Kiswahili kinema.
Kimekomaa ndani.
Na hivi ilivyo jana siku kadhaa. Chris Adungo
Wiki nzima sijapiga shughuli ya kula.
anahangaikia lugha ya Kiswahili, tunamsoma kwenye Taifa Leo na ni mwandishi wa siku nyingi. Unaambiaje jamaa Chris?
Sauti ni vidole, vidole vimenona vidole hivi kwa sababu ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Asante. Ndio.
Karibu sana, karibu sana.
Safi, safi bwana Mope.
Haya, huyu ndiye Pauline mwenyewe Care, Pauline Care, mwandishi sasa hivi kigogo. Kigogo hiki ni kigogo kinatembea hapa. Na Pauline, unaambiaje?
Kila mchezea wembe sasa
Kila mchezea wembe kwenye mapambazuko.
kwenye mapambazuko.
Kila mchezea wembe, hadithi yako hiyo tamu kweli kweli.
Asante.
Atakuwa nasi studioni akizungumza. Wengi mnatamani kumsikiliza mwandishi wa Kigogo, afu mkono huu una mashiko. Hizi Kigogo. Bwana Mzakwa, huu mkono tumia hii nafasi vizuri.
Amin.
Tumia hii nafasi vizuri.
Nimechukua hizo neema Mwenyezi Mungu nipatie mimi.
Neema.
Na kwa kweli kuna niseme, lakini ni siri. Kuna ni mwalimu mzuri. Kuna kitu amenifunza, wacha nitasema baadaye.
Utasema baadaye.
Lakini si leo. Kuna kitu nilikuwa natamani sana kufunzwa, alinifunza.
Maana kuna baadhi ya waandishi kitabu chao kikiwa kama setbook, kutana nao unahitaji mabalozi kama, kuna mabalozi kama sita, roadblocks kadhaa.
Kadhaa.
She's down to earth.
Not even down to, I think ground to earth.
Very humble.
Sijui. Kuna vitu kama hivyo.
Bahari ya Elimu, Radio 47, hapa ndipo.
Ndipo.